Hawa mambo mengine tena ya hapa Isebia. Isebya kukagua miradi ya serikali, sijaje kikampeni. Naomba nirudie hiyo. Nazungumza hapa, nimekuja kwa ajili ya majukumu yangu kama mbunge kuangalia miradi ambayo tunaikalia Dodoma muda mwingi na tunatenga pesa zinakuja huku kuja kujiridhisha kwamba pesa ambazo huwa tunazitoa zinafanya kazi. Nimekagua kwenye kituo cha afya pale zahanati, na pale kabla diwani wa hapa marehemu akiwepo, nilituma mabati ile zahanati ikaezekwa, lakini baadaye mheshimiwa diwani amesema kwamba nilituma tena milioni 54. Kweli nimekuta zahanati imekamilika, lakini pia tukatuma milioni 92 zingine tena za TASAF ambazo pesa hizo sheria inasema wananchi watachangia nguvu kazi ambayo ni asilimia ngapi? 10. Na hapo mnisikilize vizuri, mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wa serikali, tunaipateje hesabu ya asilimia 10? Lazima tufanye hesabu. Sisi ni viongozi, mlituchagua, diwani ulichaguliwa na mimi nimechaguliwa. Ambacho huwa ninakifanya mimi, kuna kitu kinaitwa BOQ. Unaangalia BOQ jinsi inavyoeleza asilimia 10 unatakiwa ufanye nini na nini, kwa sababu sisi huku wingi wetu hatujasoma huku, wananchi wetu wasiwe punda wakafanyishwa kazi wakafanya kazi zaidi ya asilimia 10, halafu pesa zikabaki wakagawana wajanja wachache. Na hichi sasa mnisikilize vizuri hapo, ndio huwa wananichukia sasa wasomi, na hawakujua kama mimi ni msomi zaidi yao. Sikulikuwa na changamoto mwaka 2020, mimi sijasoma, mimi nimesoma bwana, hesabu nazijua toka nizaliwe hesabu hivi. Hata kama hujasoma na hesabu na hela usizijue, wewe ni mjinga sasa kabisa. Kwa maana hiyo, mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wa kata, sijui yuko hapa ama mtendaji wa kijiji, nimekagua lile jengo, nimepewa hesabu za pale. Niseme kwamba ujenzi unaendelea vizuri, lakini tahadhari, asilimia 10 ile muisimamie kuhakikisha kwamba kweli imeisha, wasije wakafanya kazi wananchi hawa wakafanya asilimia 50, alafu mwisho wa siku tuambiwe pesa zimeisha, huku wananchi wamefanya asilimia ngapi? 50. Tunaona sasa, mheshimiwa mwenyekiti, mwalimu wangu, wewe ni mwalimu wangu mpaka kule mwaka 90 na ngapi sijui. Sasa wewe ni msomi mzuri. Sasa mnapaswa muiangalie hiyo asilimia 10 kwamba imefikia wapi, ili pesa zilizoko kwenye akaunti zifanye kazi, ziishie hapo hapo kwenye hilo jengo, kwa sababu naogopa ninyi wananchi kuwatumikisha mkafanya kazi ambazo pesa hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenu, ili na ninyi mfanye kazi zingine, halafu mlipe kodi, halafu badala yake mtu mwingine mjanja mmoja ama wawili wachukue hizo pesa, huku mwananchi ameleta mchanga sijui ameleta sijui simenti sijui na kokoto. Nimeambiwa kuna vitu vingi ambavyo vinasombwa pale. Sasa lazima muwe waangalifu nyinyi wa viongozi wenzangu, na mkiona kama asilimia 10 imeshaisha mkatae. Ndio maana nimemwambia yule aliyekuwa ananisomea pale, muiangalie BOQ inasemaje, inatakiwa wananchi wafanye nini na nini. Mimi ni mzoefu na miradi hii ya TASAF. Kwa bahati mbaya na bahati nzuri, hii miradi inafanyika nchini, nchi nzima. Dodoma inafanyika, Dar es Salaam inafanyika na maeneo mengine, na mimi huwa ninaikagua kila siku. Maeneo mengine huwa wananchi wanaenda kujitolea, wanachimba tu msingi na maji kidogo, halafu baadaye wananchi wanatulia, wanaendelea na shughuli zao. Isebya oye! Wangapi mnanielewa ama nazungumza peke yangu? Kwa hiyo miongoni mwa safari yangu hivyo vitu vimenileta, na mimi nataka nikuahidi tu diwani, naenda Dodoma kesho kutwa. Kesho naenda kukagua jengo jingine ile kata ya Tawa Ngema. Na nikimaliza Ngema tena nitamalizia Nyasaka pale. Sasa hivi kazi yangu kusimamia wasomi na kuhakikisha serikali inaenda sawa. Kabla sijaenda kuomba kura, nihakikishe kwanza kama kulipa kwa sababu nimeshaiona hiyo kwamba kuna watu wengine wanadharau kwenye pesa za maendeleo, na mimi nimeambiwa na mheshimiwa za nchi, tukaona Mama Samia Suluhu Hassan ndo anaweza anatufaa, tukampitisha kuwa mgombea pekee. Biashara hiyo tumeshaimaliza. Naomba mpige makofi hata wale mliopenda. Ukiona kwamba wewe haifai, sasa na wewe komaa. Uzuri mama yani hana no, ameruhusu vyama vyote kufanya siasa. Vyama vyote vinaruhusiwa kufanya nini? Kufanya siasa. Na mimi ni kamanda mkuu wa jimbo hili, niko tayari. Mnanifahamu nyie makamanda, mnanifahamu mimi sio mgeni Kwenye masuala ya kisiasa tutafanya kamtu hapa akaja kusema maneno mengi kwamba serikali ya awamu ya sita haijafanya kazi yeyote Isebya, lakini nyinyi ni mashahidi. Niseme ama niache? Akija mtu akawaambia kwamba serikali ya awamu ya sita haijafanya chochote, mwangalieni tu, kwa sababu nyie mnajua hapa Isebya hamkuwa na umeme, mnajua hapa Isebya mmependelewa na Mwenyezi Mungu, barabara ya lami tayari pesa zimeshaingia hapa, kutakuwa na lami itapita mpaka itaenda ikaungane na ile inayotoka Kashere. Isebya oye! Ninachokisema naomba nirudie. Mnaweza mkasema kwamba nawatania Nuru hama bena baba basi siasa tu. Unene mimi nasali ndugu zangu. Natamani siku nikifa niende mbinguni. Siwezi nikasimama sehemu kuzungumza uongo kitu ambacho hakipo. Tumeshapokea pesa mpaka sasa hivi kwenye upande wa TARURA, barabara za Mbogo zile kilomita 102. Isebya ni miongoni mwa kata zinazonufaika na huu mradi wa rami wa World Bank. Kwa hiyo mjipange watu wa Isebya, watakuja watu kutengeneza hizi barabara, watakuja Wachina, watakuja.
Nguzo hizi ni zaidi ya miaka 10 zimepita, sasa zimeanza kuoza. Mwenye macho haambiwi tazama, hapo nguzo tayari imeshaanguka.
Asante, nimeipokea hiyo kero, nitaifanyia kazi hadi kuihapo nsomi baba pyo mfumo hadi kama hiyo mitatu mpira.
Kwa jina naitwa Mwaine Salum Leonard, ni mwanamichezo hapa kijiji cha Isebya.
Leta mipira mitatu.
Tunashukuru kwa mgeni rasmi na nilimu Mheshimiwa mbunge kuja kututembelea. Tunamshukuru sana kwa kutupatia hizi zawadi na ahadi zake katimiza leo, katoa mifuko ya simenti mifuko 100 na anaendeleza kututolea vitu vizuri, na leo katupatia mpira, tunashukuru sana.
Ha? Ngoja tunaomba jamani, yule aliyeshinda mipira yake mipira mitatu.
Jina naitwa Hana Joseph. Kwa kweli tunashukuru sana kwa ujio wa Mheshimiwa mbunge Nicodemus Maganga ambaye ni mbunge mzuri mwaminifu, tunampenda na bado tunamhitaji sana, kwani anatimiza kile ambacho anaahidi.
Yule msanii yule aliyeimba vizuri kabisa yuko wapi? Sijampa hela huyo jamaa. Yuko? Hebu weka CD yako huko kwanza uimbe alafu ucheze.
Na leo hii ametutembelea katika kijiji chetu na kata yetu ya Isebya, amekuja kutimiza ahadi yake ya mifuko 100 ya simenti na kutupatia wanamichezo mipira.
Mwekeeni CD huyo, alafu mpira kama hiyo mchezo hapo tumalize
Asante sana kwa mheshimiwa mbunge wetu, tunampenda na bado tunamhitaji sana.
Naomba mpira wa shule moja alafu naomba.
Asante.